Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweze kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizoweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa leo ni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania ambapo Antonio Conte anatarajiwa kutangazwa kuwa kocha mpya wa klabu ya Napoli siku chache zijazo mara baada ya Jose Mourinho kuweza kuondoka. Lakini pia yeye ameweza kupendekeza jina la striker wa Chelsea na timu ya taifa ya Ubelgiji Romelu Lukaku ili asajiliwe katika dirisha hili la majira ya kiangazi ili kuboresha eneo lao la ushambuliaji. Antonio Conte anamfahamu vizuri Romelu Lukaku kwa sababu aliwahi kuchukua naye ubingwa mwaka 2021 akiwa na klabu ya Inter Milan ya kule nchini Italia, na star huyo alionyesha kiwango bora sana. Lakini pia Lukaku ambaye msimu huu amecheza mechi 47 za michuano yote na kufunga mabao 21. Mwaka huo huo msimu mwaka 2020-21 alicheza mechi zipatazo 44 na kuweza kufanikiwa kufunga magoli 30 na kutoa asisti 10. Mkataba wake wa sasa anatarajiwa kumalizika mwakani 2026, lakini klabu ya Chelsea ipo tayari kumuuza ikiwa itapata ofa sahihi, kwani benchi la ufundi halijaonyesha kumhitaji aendelee kusalia Chelsea. Lakini Lukaku pia ameweza kutaja kuwa katika orodha ya mastaa ambao matajiri wa Saudi Arabia wataka kumsajili katika dirisha hili la majira ya kiangazi. Hivyo kocha mpya Antonio Conte anatarajiwa kutangazwa muda wowote kutoka hivi sasa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Inter kule nchini Napoli, ambapo siku chache ameweza ataenda kutambulishwa kuwa kocha huyo mpya wa Napoli mara baada ya Jose Mourinho kuweza kutambulishwa ama kwenda kule nchini Uturuki katika klabu ya Fenerbahce, huku pia Antonio Conte ameweza kupelekeza jina la kuweza kusajiliwa kwa mshambuliaji ambaye huyu ni Romelu Lukaku ambaye yupo ndani ya klabu ya Chelsea. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Moto Msanoaji.